Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tuko kaunti ya Meru ambapo tumemtembelea Stephen na mkewe Agnes.
Na tuko na mawazo tele ambayo tungetaka kukupasha wewe.
Mawazo ambayo inaweza kukusaidia sana kiuchumi.
Haya basi, twende tukutane na wakulima. Tunamtembelea Stephen na Agnes Muriuki. Wako na watoto watatu hapa na mmoja yuko shule.
Stephen na Agnes wana shamba la ekari 6 lenye ndizi, mahindi, ng'ombe na kuku na kivungulio kipya.
Shamba liko chini ya mlima Kenya, sio mbali sana na mji wa Meru.
Yes. Hello, Mr. Stephen, habari yako?
Ah, yangu mzuri sana, labda yenu.
Ya mzuri kabisa.
Oh, karibu.
Sasa twende tuonyeshe shamba lako.
Asante sana.
Twendeni.
Twende.
Asante.
Haya. Hii familia inapanda vitu vingi: mahindi, bata bukini mwenye wasiwasi,
Kabichi, viazi, ng'ombe wa maziwa 6 na mitamba 3.
bila kusahau kuku pia.
Na hii ndio greenhouse yangu. Unaona vile nyanya ziko.
Shamba lako linaonekana maridadi sana.
Wenyewe tunajaribu.
Uko na hakika kweli uko na shida?
Shida iko, kuna magonjwa ya madudu na kwa upande wa mahindi kuna shida ya kuhifadhi.
Usijali, tuko hapa, tutajua vile tunaweza kusaidia.
Okay, asante sana.
Ni wakati wa kukita kambi yetu na kuanza kazi.
Stephen anafanya vizuri kwenye shamba, lakini naona bado anahitaji utaalamu.
Na tuko na mawaidha tele mapya ambayo tungependa kumwelezea.
Tutamshawishi arejelee ukulima wa mishiri au French beans,
Jinsi ya kukabiliana na wadudu wa kivungulio
namna ya kupata bei bora ya mahindi yao.
na jinsi ya kuokoa au kuhifadhi udongo wao.
Kitu cha kwanza unapofanya shape up kwenye shamba lako ni kujua hali yako ya udongo.
Haya basi, tutaenda tukutane naye Steve, alafu tumwalike mtaalam kutoka Soil Cares, tupime udongo wake, tuone kama tunaweza kutambua hali ya udongo wake.
Kisha nitaenda pale niangalie bei nzuri ya mahindi.
Sawa sawa, Naomi, tutaonana baadaye.
Haya, baadaye.
Kujua mazao gani yataota vyema kwenye udongo wa shamba lako au mbolea sahihi ya kutumia ni hatua ya kwanza kupata mavuno mengi. Austin amekuja na maabara ya kuhamishika kupima huu udongo. Sampuli inachukuliwa kutoka kwenye kipande cha shamba ambacho Stephen anataka kupanda mahindi. Wakati unachukua sampuli ya udongo, pata sampuli 6 au 7 kutoka kwenye kipande cha shamba. Fanya hivyo kwa mfumo wa zigizagi ili kupata sampuli bora. Changanya sampuli zote kutoka kwenye kipande kimoja cha shamba. Weka kwenye mfuko na tambulisha kwa kuandika jina, mazao na anwani ya shamba. Kuna vipimo vikuu vitatu vya udongo vinavyofanywa kwenye maabara. Kwanza, uchachu wa udongo au pH. Mahindi yanapenda udongo mwenye pH ya juu. Kama unaotesha mazao yasiyolingana na pH ya udongo wako, utakuwa na matatizo. Kipimo cha pili ni cha rutuba ya udongo. Hii itakuambia kiasi cha mbolea unachohitaji kuongeza na ni aina gani ili kulisha mimea yako vyema. Mwishowe, unahitaji kuangalia afya ya udongo. Hii itakujulisha kama unaweza kuongeza samadi au mbolea asili ambayo husaidia kushika maji kwenye udongo na kuimarisha udongo. Naona kipimo karibu kinamalizika. Nadhani tuache wataalamu wamalize kwa amani. Sasa Bwana Stephen, utafiti wa udongo wako utachukua muda kidogo tu, lakini wakati wanapotayarisha, nataka uende ujiunge na mtaalam kutoka CGA.
Hebu nijiunge nao.
Eliud kutoka Cereal Growers Association amekuja kuona kama anaweza kumsaidia Stephen kuboresha uhifadhi wake wa mahindi. Wakulima hupoteza theluthi moja ya mahindi yao kila mwaka kwa sababu hawakuyahifadhi vyema. Fikiria kiasi gani zaidi cha pesa tunaweza kupata kama hatungepoteza mahindi hayo. Hebu tuone Eliud ana kipi cha kusema kuhusu ghala hili la mahindi.
Baadhi ya zile vitu ungeweza kufanya vyema zaidi. Ya kwanza tukiangalia zile mbao umewekelea hiyo magunia ya nafaka, tunaweza sema yako chini sana. Kwa hivyo jioni utapata upepo iliyopo iko damp na inakuanga huku chini. Hizi mbao zingekuwa juu kiasi, unaona hiyo upepo ingekuwa ina circulate vizuri sana na ingekuwa inatoka ile iko damp inakaa nje. Alafu ukiangalia pale ndani, unaona nafaka yako yote imelalia ukuta. Unaweza kuwa pia uko na vitu kama panya na vile unaweza kuzicontrol, ungeacha nafasi kidogo ambayo ungekuwa unatumia kwa kufanya ile kitu tunaita scouting. Unazunguka ndani, unaangalia nafaka yako yote iko vipi. Kama ungeondoa vitu kama fertilizer na naona vitu kama knapsacks zenye unatoka pale kwa shamba kupiga dawa umeziweka huku ndani. Hizi vitu zinafaa kuwa kwa room ya hizo vitu peke yake. Tukiangalia stacking hizo layers, mi naona umeweka vizuri kabisa. Ukiingia unaweza kujua gunia zako ni ngapi, ni ngapi zimetoka na zenye zimebakia ni ngapi.
Lakini niulize, kuhifadhi mahindi kuna umuhimu upi?
Ya kwanza kabisa, unajua siku hizi tunaongea mambo ya kilimo biashara. Wakati watu wanavuna chakula inakuwa mingi sana, anafaa kuwa anaweka chakula yake kwa muda fulani. Kwa miezi 3 utapata chakula imepanda na iko kwa kama bei ya 3,000.
Stephen anajua anaweza kupata zaidi kama ataweka mahindi yake kungojea bei nzuri. Lakini kama anapoteza sehemu ya mavuno yake kwa panya na wadudu, haiwezi kusaidia.
Hii gunia ukiisoma inaitwa Pig's Back. Na hii gunia ndio ile mzuri sasa ambayo tunasema unafaa kuhifadhi chakula yako. Hii gunia ina umuhimu ya kwamba inanyima ile mdudu hewa. Unajua kila kiumbe yeyote ambaye ako hai anahitaji hewa ndiye aweze kusurvive. Kwa hivyo ukitumia hii gunia tunajua ya kwamba huyo mdudu anakufa akiwa ndani sababu anakosa hewa.
Lakini pia niulize, kwa nini iko na nini mbili hivi hapa?
Unajua karatasi moja peke yake iko sawa kufunga hiyo chakula na isipate hewa. Lakini ndio tuweze kuweka security hiyo chakula ikuwe guarded kabisa such that hakuna hewa iko ndani. Zimewekwa mbili ndio uweze kuwa umecontrol hewa yote yenye inafaa kuwa huko ndani.
Control vizuri. Na nikuulize, na hii gunia yako hujaniambia unauza pesa ngapi?
Oh, hii gunia moja inatoka shilingi 250.
Sasa tuseme unataka kutumia dawa ya dawa. Sasa ukiona hii gunia pia utapulizia ile chemical utaweka?
Hapana. Hii gunia kazi yake ni kuua hawa wadudu. Unajua kuna mdudu hapa hatari anaitwa Osama. Hawa wanamjua.
Tunamjua.
Hiyo mdudu akiingia hapa anaharibu chakula yote. Na hata wanaweka hizo kemikali na unapata hizo chemicals haziui huyo mdudu. Lakini akiingia hapa tu, hapa hakuna kuweka chemical yote. Unapack chakula yako ikiwa imekauka vizuri na ukipack tu hawa wadudu wanakufa wakiwa ndani sababu wanahitaji hewa na tumewanyima hewa.
Basi akihifadhi hivi kwa hili gunia itakaa miaka ngapi ama itakaa siku ngapi?
Hii gunia ni mzuri sana kwa mkulima kama Steve. Sababu ya kwanza ni kwamba huwa anapata mavuno yake mara mbili kwa mwaka. Kila mara atakwambia huwa anaenda sokoni kutafuta gunia. Lakini hii gunia anaweza itumia miaka 5. Hiyo ni kusema ataitumia 10 seasons ama seasons 10. Ile chembe chembe zenye unaweka kama ni mahindi anafaa kuwa yamekauka vizuri, na kuna kitu tunaita moisture meter. Hii ni mashine ambayo tunatumia kupima unyevu ulio kwa chakula yako ambayo iko kwa gunia. Ukisoma ukiona chakula yako iko na moisture levels ambazo ziko chini ya 13.5, hiyo inaonyesha ya kwamba ziko dry.
Unapotumia mifuko maalum ya PICS, kumbuka kuwa nafaka lazima iwe safi na kavu kabla ya kuweka kwenye magunia. Chunguza au kagua mifuko ya ndani yasiwe na mashimo wala marekebisho, na uweke mifuko yote miwili kwenye gunia ya kushonwa na uyakunje tayari kukunja na kufunga. Jaza gunia huku ukitingisha tingisha kuondoa hewa kwenye nafaka. Mifuko yakishajaa, funga ya ndani. Halafu funga ya pili ya katikati na mwishowe ya nje.
Usihifadhi kwenye miale ya jua ya moja kwa moja. Yanyanyue magunia kutoka ardhini na yaweke kwenye vichanja. Usiyaegeze kwenye ukuta. Fuata maelekezo haya na nafaka yako itahifadhika kwenye ghala hata zaidi ya miaka 5.
Asante Steve na
Sasa ghala la Stephen limeshughulikiwa.
Karibu sana.
Imebaki Soil Care kumsaidia kuongeza mavuno yake ya mahindi.
Hiyo sawa Naomi. Kadri atakavyovuna zaidi, ndivyo atakavyoweza kuhifadhi zaidi na ndivyo atapata pesa zaidi. Lakini ndio huyu Stephen.
Yo.
Njoo njoo. Mtaalamu, matokeo uko nayo?
Matokeo ninazo.
Okay, kwa tayari.
Wakati ambapo nilikuwa nachukua udongo kwa shamba yako, niliona unacho kipande ambacho umepanda mahindi.
Ehe.
Imekaa kwa muda gani kwa shamba?
Hii mahindi imechukua mpaka sasa tuko na miezi miwili.
Nikiuliza.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili bwana mtaalamu, mahindi inafaa kufanana namna hii.
Mahindi yake hayajakuwa vizuri, majani yenyewe hayajakuwa kijani kibichi. Kwa mtazamo wangu, anaweza kuwa na shida ya udongo.
Sasa ndio tujue shida, kina cha shida hizo zote, lazima tuwe na matokeo, si ndio?
Lazima tuwe na matokeo. Unayo shida ya nitrojeni. Nitrojeni ni nutrient ama madini ambayo inasaidia majani kuwa kijani kibichi. Tena tunaona kwamba unayo shida ya compost ama manure kwa udongo wako, ambacho tunaita organic carbon hapa. Na cha mwisho naona kwamba unacho shida cha acid kwa udongo wako. Kiasi cha acid kwa udongo wako ni kingi sana. Acid ikiwa nyingi kwa udongo wako, mimea yako yanashindwa kuchukua yale madini kutoka kwa udongo.
Mkulima hapa ni mmea gani ama ni zao gani ambalo linafaa kwa shamba lake?
Naam, kulingana na matokeo yetu, ule mmea ambao unafaa upande kwa udongo wako kwa sasa ni viazi kwa sababu ya kiwango cha acid. Naam.
Lakini akitaka kupanda kama mboga, mahindi,
Atahitaji kupunguza kiwango cha acid kilicho kwenye udongo wake. Mfano mzuri ni kama unasikia ni kama uko na acidity kwa tumbo. Kuna wengine wanatumia antacid, lakini kiini ni kwamba unapunguza kile kiwango cha acid kwa tumbo wako pole. Kwa hivyo sasa kwa udongo ni vile vile.
Na utapunguza na nini?
Kupunguza, utapunguza na kitu ambacho kinaitwa lime ama agricultural lime. Naam.
Ushaisikia kuhusu hiyo lime?
Ai, sijawahi. Sijawahi sikia kabisa.
Leo nitaweza kukuonyesha jinsi ya kutumia hii agricultural lime.
Ungetaka kujifunza?
Sana, sana.
Si basi tuende tuone.
Twende kwa shamba.
Tuende. Haya. Jivundimu mzuri ya kutumia ni calcium carbonate iliyo laini. Unahitaji kiasi kidogo tu na inafanya kazi haraka. Muda mzuri wa kuweka jivundimu ni kabla ya kupanda, kwani jivundimu inafanya kazi vyema kama utaichimbia kwenye udongo. Lakini udongo lazima uwe na unyevunyevu wakati unapoweka jivundimu. Huchukua misimu michache tu kwa jivundimu kupunguza kiwango cha uchachu au pH, lakini mara inapokuwa sawa, mazao yako yatafanya vyema. Stephen anaweza hata kuhitaji kutengeneza ghala kubwa zaidi.
Haya basi, tumejifunza umuhimu wa kuangalia udongo wako.
Na jinsi ya kuhifadhi mahindi yako ili ukayauza tena wakati soko ni mzuri.
Lakini Tony, kwenye shamba hili Stephen ndio mtaalamu.
Na bila shaka tunakuja kusikia utaalamu wake umefika wapi katika shamba lake.
Ni mahali ambapo hatupati mvua ya kutosha. Nilionelea ni vizuri nitumie hii teknolojia ya kisasa ambaye ni ya kutumia drip irrigation. Mimea yangu wakati mvua imeisha inaiboost.
Maji ni uhai, Naomi.
Kweli kabisa, haswa kwa mkulima.
Kweli. Basi baada ya mapumziko tutashughulikia nyanya na namna mpya ya kuotesha mishiri au French beans.
Kuokoa udongo
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena.
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko katika kaunti ya Meru na tumelitembelea shamba la Stephen na Agnes.
Tumefanya mengi, lakini bado kuna mengi ya kufanya na muda unakimbia.
Nataka kwanza niende niangalie nione jinsi tunaweza pambana na hawa wadudu kwenye greenhouse.
Aha, na mimi nitaenda kuona vile unaweza jiinua kiuchumi ukitumia maharagwe haya aina ya French beans.
Haya, tuonane baadaye.
Haya.
Osho wamekuwa wakisaidia wakulima kwa zaidi ya miaka 20 na kemikali ya mashamba. Wana idadi kubwa ya bidhaa yenye suluhisho, kutoka viua wavamizi mpaka mbolea lishe. Kwa hivyo, kwa shida yoyote wana suluhisho ya kukusaidia. Na tu kama wakulima wetu wanajivunia bidhaa zao zinatengenezwa hapa Kenya. Bidhaa za hapa kwetu zinatoa suluhisho mwafaka za kikwetu. Kwa sasa, Stephen amekuwa akikuza nyanya na amekuwa akifanya vizuri. Hata hivyo, anaweza kuboreshwa. Na sasa, wacha tupate mtaalam kutoka Osho atakayempa Stephen ushauri zaidi. Sasa Kennedy, umeangalia kwenye shamba, umeona namna gani?
Ya, nimetembea humu na nifikiri ni vizuri niwaonyeshe kile nimeona.
Okay.
Na kwa mfano kama sasa hapa ukiangalia hii nyanya unaona tawi zake zinakauka. Na hii si kukauka ya kawaida, hii ni ugonjwa. Hii ndio tunaita ukungu ama kwa Kiingereza late blight. Na hii ni ugonjwa ambayo unaweza ukazuia ama kuponyesha ukitumia dawa tunaita Mistress. Na ukiangalia pia upande wa chini wa hii tawi unaona kuna jivu, kwa kimombo tunaita powdery mildew. Na hii nayo pia ugonjwa tunaweza tukaponya ama kuzuia ukitumia dawa tunaita Control. Na sana sana kwa magonjwa huwa tunasema ni vizuri uzuie, sababu ukingoja sana nayo sasa gharama ya kutoa hizi magonjwa inaenda juu.
Okay.
Na pia ukiangalia zaidi unaona hapa kuna wadudu weupe, lakini tunawaita white flies. Na hawa sana sana ni waharibifu sana, na sana sana wanakula wakiwa wamejificha chini ya matawi. Na hawa tunasema ni vizuri tutumie dawa inaitwa Nibezidine. Hii ni ya maji na unanyunyuzia huku kwa majani, na hawa wadudu huwapige asubuhi, kwa maana wakati huo hawatembei sana. Na pia tukiangalia kwa mchanga, hii mchanga inakaa imekauka kiasi, unaona hivyo?
Hiyo ni kweli, maji iko na ukosefu sana pande hii.
Na kukiwa na hii shida unaweza ukatafuta foliar inayoitwa Green Miracle, na hiyo inasaidia kuhifadhi maji. Kuna tunda nilikuwa nimechuna nikaona ikiwa na dalili ya ukosefu wa madini. Hii cracks inaletwa na ukosefu wa calcium. Ukiangalia pia vile hii nyanya inakaa haiko deep red na ukosefu wa madini ya calcium. Kampuni ya Osho inauza foliar inayoitwa Isegro Calcium.
Kusema kweli hii ndio mwezi wangu wa 7 kuvuna na nimekula kula juu hii greenhouse tangu nianze kuvuna mwezi wa kwanza nimetoa kama kiasi cha shilingi 270,000.
Okay. Hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri. Kama angeweza kutatua ama kuzuia hii magonjwa tunaona hapa mapema, nafikiri hiyo pesa angepata zaidi, kwa maana tuko na madawa yote ambayo inashughulikia kutoka mmea ukiwa mdogo, iwe ni foliar feed, iwe ni dawa za wadudu na pia za mimea.
Sasa mtaalamu wa Osho, nataka nikitoa hizi nyanya sasa nitaweka kitunguu, sasa nigeuze mchanga, nijenge greenhouse ingine, niweke nyanya.
Oh, hapo ni sawa, kwa maana sasa vitunguu haitaleta magonjwa, sababu wakulima wengi nao wanapenda kutoa nyanya wanaweka pilipili hoho. Na sasa wakifanya hivyo ni kama wanasema ile magonjwa ilikuwa ya nyanya iendelee kuzidi kwa hoho. Kwa hivyo ni vizuri ukibadilisha nyanya na vitunguu.
Kitunguu.
Nafikiri itakuwa vyema.
Okay, asante, asante.
Mpangilio wako wa hii greenhouse ni mgani?
Hii ndio greenhouse yangu ya kwanza. Na mpango wangu wa baadaye ningetaka nakuwa na greenhouse kama 10. Ndio niwe nikiwa na mmea tofauti greenhouse hii na hii na hii. Wakati huo mwingine anageuza ile ilikuwa greenhouse ya mwisho inakuja ya kwanza, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Ndio sasa kuwe na crop rotation.
Na pia
Yeah.
Nangojea kuona vivungulio 10 zaidi tutakaporudi.
Biashara ya Stephen ya French beans au mishiri ilisambaratika wakati mauzo Ulaya iliposimamishwa. Wanunuzi hawakuweza kuchukua maharagwe, hivyo akaacha kuikuza. Real IPM, kampuni inayozalisha kisayansi wadudu na bidhaa za kudhibiti wadudu na magonjwa, imemtuma mtaalamu wao Sebastian kubainisha mengi kuhusu maharagwe yake Stephen. Stephen, kuna wakati ambapo ulikuwa unakuza hizi Maharagwe za kizungu au tuziite tu French beans.
Yeah. Niliacha ukulima wa French beans kwa sababu ya soko.
Okay.
Tulikuwa tunavuna lakini wanunuzi hakuna.
Na mlikuwa na shida ya matumizi ya kemikali katika upanzi wako wa maharagwe?
Kemikali pia ilikuwa ni shida.
Okay.
Juu ungepulizia dawa leo, baada ya siku mbili tatu unaona ile ile shida tu ingali iko.
Nikidhani nimeelewa sasa mahali ambapo tupo na ningependa kuelezea jinsi ambazo tunaweza kukuza maharagwe kwa njia inayostahili ili upate faida nyingi.
Oh, sawa, twende, sawa.
Basi tuende hivi.
Maharagwe ilikuwa njia nzuri ya kutengeneza pesa. Nina matumaini Sebastian ana mashauri mazuri na namna mzuri ya kuepuka na matatizo ya kemikali.
Bidhaa ya kwanza inaitwa Campaign. Bidhaa hii ni rahisi mno kutumia katika upanzi wa maharagwe. Dawa yenyewe itahakikisha ya kwamba maharagwe yako yameweza kuepukana na mdudu ambaye aitwaye thrips na whitefly. Pakiti moja iko na sachet mbili ambazo zinaweza kutumika kwa knapsack mbili za lita 20. Unachukua knapsack moja na unachukua product ya 20 mils. Unaweka ndani kisha unanyunyuzia hapo kwa mchanga. Bidhaa nyingine ambayo itahakikisha kwamba umepata mazao bora ni bidhaa hii iitwayo Regain. Bidhaa hii itaweza kuhakikisha maharagwe yako imenawiri bila kupatwa na ugonjwa wa rust na anthracnose ambayo unaathiri maharagwe yetu kwa mno. Bidhaa hii ningependa kuelezea Bwana Stephen inaitwa Sustain. Manufaa ya kwanza ni kukuongezea mazao kwa 30%. Manufaa ya pili ambaye ili utapata ni katika kuzuia magonjwa kama yale ya Fusarium ambayo yamesumbua wakulima wa maharagwe na pia wale wadudu ambao tunawaita nematodes au viwavi. Bidhaa hiyo unanyunyuzia hapo kwa mchanga na unarudia baada ya siku 7. Dawa yenyewe ukiitumia utaweza kupata manufaa haya na bila shaka utakuwa mkulima bora katika upanzi wa maharagwe. Buibui au red spider mites ni wadudu pia wakulima wengi wamekuwa wakiniuliza dawa tutapata wapi, dawa tutapata lini? Usitie shaka, tuko na dawa ambayo inaitwa Achieve, na Achieve ni dawa ya kupulizia kwa matawi. Pakiti moja iko na sachet mbili ambazo unaweza tumia kwa knapsack mbili za lita 20 kila moja.
Sasa Bwana Sebastian, kuna bidhaa gani nyingine yoyote ambayo wakulima wanaweza tumia ili kuangamiza hawa wadudu wote?
Hapa ninazo traps mbili, moja ni ya blue na ingine ni ya yellow. Hii ya blue itaweza kuangamiza wadudu niliyosema wanaitwa vitripi, na wadudu wale wabaya watakuwa wanavutiwa na rangi yenyewe kisha wanakwama hapo. Nayo hii ya yellow itaweza kuangamiza wadudu kama whiteflies na leaf miner ambao pia ni shida katika upanzi wa maharagwe.
Hizi mikanda ya rangi ya samawati ni za kudhibiti thripisi au thrips na ni rahisi sana kutumia. Unazitundika tu juu ya mmea na thrips wanavutiwa na rangi yake, hivyo wanakwama kwenye mtego. Rahisi na hakuna kemikali.
Ningetaka kujua haya madawa yako naweza yapataje?
Bila shaka madawa haya yetu yanapatikana katika duka lolote lile la Agrovet hapa nchini.
Sasa wewe kama mtaalam ambao ungetaka kumsaidia mkulima wetu hapa, utafanya kazi na yeye ili kuhakikisha amepata mazao bora ama namna gani?
Bila shaka niko na hamu kubwa kufanya kazi nawe na pia kufanya kazi na vikundi vya wakulima katika hii sehemu. Tuko na demonstration plots ambazo tumeweka sehemu mbalimbali humu nchini ili kuwaelezea wakulima na kuwaonyesha haya madawa yakifanya kazi. Wewe kama mkulima utaweza kujionea na kuamua uamuzi wamo. Bwana Stephen, ningependa kuhakikishia soko la French beans liko. Utapata soko la French beans iwapo utafanya ukulima wa French beans kwa njia inayofaa na kwa njia ambayo sisi wenyewe tutaweza kukufundisha.
Tuna mtaalamu kutoka FAO, chakula na kilimo ulimwenguni, anayekuja kuangalia udongo wake Stephen. Barak haonekani mwenye kufurahia huu udongo. Ni mkavu, umebomoka na upeperushwa kwa urahisi. Pia Stephen huondoa mabaki yote ya mimea kuacha udongo wazi. Sasa mkulima Stephen angetumia mtindo gani ili kuweza kuhifadhi udongo wake?
Kilimo hifadhi ni kilimo kile tunasema kwamba hakiharibu mchanga, kinaleta uhai, kinahakikisha kwamba chakula kitapatikana hata Ukiwa na mvua ndogo.
Kuna namna ngapi za hiki kilimo hifadhi?
Kilimo hifadhi ina misimamo mitatu, kwamba usichimbe mchanga wako mara kwa mara, ufunike mchanga wako.
Kwa nini mchanga ufunikwe?
Ndugu yangu, na ndio unaona Tony amejifunika kichwa.
Jua kali kabisa.
Unasema jua, lakini kuna mvua inayokuja pia. Kwa sababu unapowacha mchanga wako wazi vile Steve amewacha hivi, saa hizi unachomwa na jua, hakuna uhai. Kukija na mvua hata saa hizi na upepo, utapata kwamba sasa unabebwa na nini? Na upepo. Mvua inapokuja, kwa sababu uko uchi, utabebwa pia na maji. Unatakikana ufanye crop rotation, kugeuza mimea, kwa sababu unavyoelewa kuna mimea zingine mizizi yao inaenda chini, zingine haziwezi kuenda chini kabisa. Zile mimea mizizi yake inaenda chini sana, yanaweza kusaidia kutoa madini yaliyo mbali kwa hizi mimea zingine. Kwa hivyo nutrient inakuwa balanced kwa mchanga.
Bwana Stephen, wacha nikuulize, ushawahi kusikia kuhusu kilimo hifadhi?
Kilimo hifadhi nimeisikia na huyu mtaalamu leo, mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza kabisa. Hebu kwanza elezea mtaalam, unatumia namna gani au jinsi gani kulima shamba lako?
Kwangu hutumia trakta.
Ni vizuri hivyo?
Trakta nafikiria unadhuru mchanga wako.
Kwa nini tena?
Ningetumia tena.
Mchanga unaharibika kwa sababu trakta hii inakuja na nguvu, inavunja vunja mchanga, mchanga unakuwa mwepesi, rahisi wa kubebwa na upepo na maji. Tena hii trakta inapotembea juu ya mchanga wako ina uzito wake, na ujue mizizi ya mimea haina nguvu ya kupenya katika ile compaction ya miguu ya trakta na lile jembe lake. Kwa hivyo mchanga unapata kwamba hata hivyo juu unaonekana uko umelowea vizuri, unaonekana seedbed nzuri. Penya penya pale chini utapata kwamba umepiga simiti, umejiunda simiti pale, na hiyo simiti haitakubalia maji kupenya zaidi ya pale jembe la trakta limefika. Trakta ni kuua mchanga tunapoendelea kutumia mara kwa mara.
Wakati mwingine unatumia nini?
Wakati mwingine natumia kulima na ng'ombe na purao ile yake. Yeah.
Hiyo pia inaleta madhara yake. Jembe lile la ng'ombe halipiti zaidi ya sentimita 15. Na mmea naye utapata kwamba mahindi mizizi yake inataka kwenda iende chini zaidi. Utapata kwamba mizizi inapiga kona hivi. Unaona? Haiwezi ikaenda straight. Hii ndio imefanya mahindi haiwezi kukua. Unaona hili hindi atilishatoa liko tayari kuzaa, kwa sababu hakuna pahali pa kupenya. Kuna subsoiler unaweza kufunga kwa ng'ombe, ukiitumia kama wakati kama huu baada ya kuvuna chakula, itaweza kuvunja ule mwamba ulio chini ya sentimita 15.
Kwa kutumia jembe maalum au subsoiler, unaweza kuvunja safu ya udongo uliokauka. Hii huruhusu mizizi kupenya ndani zaidi na kupata maji mengi. Kama unalima tu sehemu utakayopanda, udongo wako utakuwa na afya na hutaweza kupeperushwa na upepo. Kumbuka, acha masalio yakiwa yamefunika shamba. Udongo ulio wazi ni udongo usio na furaha. Wacha nikuulize Stephen.
Yeah.
Unajiona wapi tuseme kama mwaka mmoja ujao?
Kusema kweli Tony, mwaka mmoja ujayo kutakuwa na mabadiliko. Ningekuahidi urudi hapa baada ya mwaka moja. Kusema kweli utapata kuna mabadiliko tele sana.
Mabadiliko tele. Na hiyo sio mwisho wake Bwana Stephen. Kwako na hata kwako hapo nyumbani unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia ujumbe mfupi na pia kwa kupiga simu katika kituo chetu.
Angalia mahindi yangu yakaa vizuri, sivyo? Wataalamu kutoka iShamba walinitumia ujumbe wakinieleza nibadilishe mbegu nilizokuwa nikitumia awali, na mwaka huu nitapata faida zaidi. Asante iShamba. Ukitaka ujumbe wa bure, tuma neno join kwa 21606. Watakutumia ujumbe na mawaidha kila wiki.
Stephen, sasa utatumia ule ujumbe wetu mfupi?
Kabisa, lazima nitumie hiyo.
Hapo ndio nitapata mashauri zaidi.
Kazi yetu hapa imekwisha, lakini tunaelekea kwenye shamba lingine.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi, alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.